Sisi tumeandaliwa kufa. Hakuna mtu ambaye anaweza kawa anatambua kwamba yeye atakuwa hai. Maisha yetu yote tulionayo sasa mpaka mwisho, tunatambua kwamba maandalizi yote unapotembea lazima ujitambue, usijisahau. Wewe uko ndani ya dunia unakula mua, sasa wanakuambia acha dhambi, lakini husikii, unasema nitaacha siku nikikaribia kufa. Leo ndugu yetu Paulo Mwambona Esoso, Bwana Yesu asifiwe. Ameondoka, alikuwa na mipango mizuri sana, alijipanga vizuri sana, akapanga kujenga, akapanga kutajirika, akapanga kuifanya kazi ya serikali vizuri, lakini ameondoka. Hata serikali ya majonzi na watu wengine wana majonzi, na sisi tuna majonzi. Hili ni tukio ambalo linatukumbusha Paulo Mwambona Esoso amekwenda, ameondoka, ametuacha. Na tuombee wenzetu ambao wanasafiri, kwa sababu hili ni tukio ambalo hakutegemea. Angetegemea angemwambia mke wake, mama, andaa mipango ikae vizuri, lakini hakumwambia na hakujipanga. Na wewe leo uko hapa, hujui utamezwa na simba, utamezwa na nyoka, utaliwa na utapigwa na tembo, utapigwa kwa namna gani, utakufa kwa namna gani, au maji yatakupeleka hata mwili wasiuzike, kama leo tunavyomuona Paulo. Paulo anatukumbusha leo kundi hili kwamba tumwangalie Mungu aliyetuumba, tumwangalie Mungu ili twende sambamba, kwa sababu mipango ya Mungu sio mipango ya mwanadamu.
Kama mwajiri, kwanza sisi tumefanya naye kazi kwa muda mrefu na miaka 15, na alikuwa ni chapakazi kweli kweli. Kwa hiyo tumepata pengo kubwa kutokana na kuondoka kwake. Wote nawapeni pole, na kama mwajiri tutasimamia mazishi kuanzia sanduku, kusafirisha na kuhakikisha kwamba amehifadhiwa sehemu yake ya milele.
Na mimi niungane na waliotangulia kutoa salamu za rambirambi. Ni kwamba marehemu amefariki akiwa kazini. Tulikuwa katika ukaguzi wa miradi ya maji wilayani. Kwa hiyo tulipofika maeneo ya Mengele, gari yao ilikuwa mbele ya gari yangu, ikakata steering rod. Kwa hiyo ikayumba kwenda kulia na ikayumba kwenda kushoto, na moja kwa moja ikaingia katika korongo refu. Tulikuwa ni watu wa kwanza kwenda kufungua milango na kuanza kuwatoa. Gari yao walikuwa abiria 8 pamoja na dereva mmoja. Kwa hiyo tuliwatoa wote, dereva akiwa wa kwanza kwa sababu ilikuwa imelalia upande wa abiria, upande wa kushoto. Kwa hiyo tuliwatoa, lakini bahati mbaya sana marehemu pamoja na migration officer wetu walilaliwa na watu wengine upande ule. Kwa hiyo tulitoa wote, lakini yeye kwa vile hali yake ilikuwa mbaya, ameumia, hakuweza kutoka. Kwa hiyo ilibidi waingie watu wamtoe. Kwa hiyo ndugu zangu, wamesema wachungaji, wamesema viongozi, tujiandae. Sisi binadamu ni maua na hapa duniani ni sehemu yetu ya kupita. Kwa upendo, mshikamano na umoja, wote tuko hapa tunamuaga ndugu yetu Paulo Kambona ambao muda mfupi ataondoka kuelekea Ukerewe katika kata ya Moriti.
Namfahamu kama jirani yangu, pia namfahamu kama mtumishi mzuri, pia mtu mwenye bidii, hata kumsaidia mke wake shughuli mbalimbali za mazingira na vitu vingine. Kwa hiyo alikuwa mtu mwenye upendo, alikuwa ni mtu anayejituma na kujali familia yake.